Gasita narudia kwabo, Gasita narudia kwabo. Gasita huyo narudia kwabo, Gasita narudia kwabo.
BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji, popote ulipo wa BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment popote ulipo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa BMP TV Online. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Olivier Gasita na makundi ya waasi wafuatiliwa njiani kuingia Burundi. Jeshi la Wazalendo latoa tahadhari kali. Kuna haya na mengineyo, baki nasi ili kupata taarifa kamili kutoka DRC. Habari kamili. Ripoti zilizopatikana zinaeleza kwamba kundi la waasi likihusishwa na jina la Olivier Gasita limekuwa likijipenyeza kwa kutumia njia zisizo rasmi. Hawa wanadaiwa kutumia misitu ya mpakani, njia za vijiji vidogo na wakati mwingine wakisaidiwa na mitandao ya siri ili kufanikisha mipango yao. Lengo lao kubwa, kwa mujibu wa ripoti, ni kusababisha hali ya kutoridhika, kuzua mapigano na kufungua njia za kisiasa na kijeshi zinazoweza kutikisa utulivu wa taifa lote. Jeshi la Kongo FARDC kwa kushirikiana na jeshi la Wazalendo limekuwa likifanya doria nzito katika maeneo yote ya mipakani, likizingatia hasa njia zinazotumika sana na magendo. Vikosi hivyo vimeimarisha ulinzi, vikiweka vizuizi vya ukaguzi barabarani, huku ndege za upelelezi zikionekana kufanya ufuatiliaji wa anga. Wananchi wametakiwa kutoa taarifa mara moja pindi wanaposhuhudia watu wanaojihisi kuwa wageni au wenye mienendo ya mashaka. Kiongozi wa Wazalendo Jenerali Mamadu amesisitiza mara kadhaa kwamba mapambano haya hayahusu jeshi pekee bali yanawahusu wananchi wote wa Kongo. Amewahimiza vijana kuwa walinzi wa mitaa yao, akina mama kushirikiana kwa kutoa taarifa na viongozi wa kijamii kuhakikisha jamii zao zinalindwa. Shukrani kubwa zimemiminika kwake kutoka kwa wananchi waliompa imani kubwa kutokana na msimamo wake wa uthabiti. Katika barua za wazi na mitandao ya kijamii, wananchi wengi wamekuwa wakieleza wazi kwamba hawataki tena kuona uvamizi wa makundi ya waasi unaohusishwa na majina kama Gasita, M23 na mingineyo. Wamesema kwa sauti moja kwamba uasi huu umekuwa chanzo cha maumivu, vifo na migogoro isiyoisha mashariki mwa nchi kwa miongo kadhaa. Jina la Olivier Gasita limeendelea kuibua hofu kubwa katika jamii. Gasita anatambulika kama mmoja wa watu wanaohusishwa na harakati za kisiasa na kijeshi zinazopinga mamlaka ya serikali ya Kinshasa. Inadaiwa kwamba anashirikiana kwa karibu na mitandao ya uasi iliyo na ngome ndani na nje ya Kongo, na kwamba mara nyingi anatumia mbinu za kupenyeza vikundi vidogo vidogo vya wapiganaji ili kuvuruga usalama. Wananchi wanatambua kwamba iwapo juhudi za Gasita na wafuasi wake zitapata nafasi, huenda tukashuhudia wimbi jipya la mapigano na machafuko katika eneo la maziwa makuu. Hebu tushuhudie kwanza kinachojiri Uvira kwa haya mawimbi makuu.
Gasita narudia kwabo, Gasita narudia kwabo. Gasita huyo narudia kwabo, Gasita narudia kwabo.
Ulimwona?
Hey. Kavimvira hapa, Kavimvira hapa, Gasita narudia kwabo. Celebration hii.
Gasita anarudia kwao. Pa. Celebration moya nguvu Uvira. Hey!
Hivyo, nguvu ya mshikamano kati ya wananchi, jeshi la taifa na wazalendo chini ya uongozi wa Jenerali Mamadu inatoa matumaini kwamba Kongo haitarudia historia ya giza. Wito umetolewa kwa kila raia bila kujali uko sehemu gani ya dunia kusimama na Kongo katika wakati huu wa majaribu. Kwa mshikamano na mshikano wa pamoja, uasi utashindwa na amani ya kudumu itashinda. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua na kutakia usiku mwema.
BMP TV Professional Update.